Jana siku ya posho tarehe 8 ya mwezi wa 11 ya mwaka tunao, nilifungula mkutano kuu ya wami wa asili wa tarafani Fizi hapa kwetu Fizi, Kalembelembe. Tuliongea na wami wote, tuliwaambia kwamba tunashukuru sana leadership ya bwana mkubwa gavana wa jimbo Excellence Jean-Jacques Purusi kwa kuona ya kwamba miradi mbalimbali inafaidikia Fizi kwetu nyumbani, miradi ya majengo ya barabara ya vijijini, mradi ya kujenga soko kabambi pa Misisi itakuwa ingekuwa hii vita kama ile mradi ilikuwa ilishaanza, kwa sababu pesa zetu zilikuwa deja tayari kupewa tarafani Fizi. Vita wakati ilikuya vitu vikazorota, na tuna matumaini ya kwamba hizi pesa wakati usalama itarudia itafikia tarafani Fizi na tutafanya mradi kubwa sana ya kujenga soko ya kisasa pa Misisi, kwa kuonesha wafanyabiashara ya kwamba mlipe kodi ya serikali, mtumike na kulipa mataksa ya serikali, kwa sababu zile mataksa mnalipa inabarudishia serikali kupitia mamiradi ya maendeleo mavijijini. Tunashukuru sana tena gavana wa jimbo Jean-Jacques Purusi kwa kuona ya kwamba mamizozo za mingi sana za kutima huku kwetu alizimaliza, si moja alizimaliza kweli, na tunamshukuru sana kwa kuona tarafani Fizi itabenefie mamiradi mbalimbali huku mbele wakati vita itaisha, miradi zote zitafanyika kwa maendeleo na kwa faida ya tarafani Fizi. Tuliongea na wami wa asili nikabambia kwamba Fizi ni mji wa makimbilio, Fizi ni tarafani ya makimbilio. Makabila za mingi za kutoka vijiji mbalimbali, za kutoka jimbo mbalimbali, matarafani mbalimbali, zinakimbilia Fizi kwa kutafuta maisha. Hawa watu ni Wakongomani wanaishi kwao na hawana lolote. Tunakataa sana maneno ya ubaguzi, maneno ya chuki ya kigeni na maneno ya ubaguzi zile kabisa tunakataa. Tunasema wandugu zote wenye kuishi Fizi waishi kwa amani, akuwe Mushi, akuwe Mfuliru, akuwe Munyindu, akuwe Mubembe, akuwe Mnyamurenge, akuwe Mujoba, Mubangubangu, akuwe Musonge, Mukasai, mwenye kuishi ndani ya tarafani Fizi. Kila mtu aishi kwa amani, kila mtu atumike kazi yake. Fizi ni tarafani yenye kuteseka miaka ya kutosha kupitia mavita mbalimbali, ikatuma Fizi rudie nyuma, na sisi hatupendi tena kusikia vita tena ndani ya tarafani Fizi ya ukabila, vita ya chuki, ubaguzi na kukataa wakeni. Na waza ile kitu tunaikemea sana, na tunasema Fizi tutumike kwa upendo, tutumike kwa amani na tuendeleshe Fizi yetu mbele. Nikaambia wami wasili ya kwamba maneno za CCRCC hii tribunali ya asili ya kukata maneno ya Bwami, nilisema ya kwamba tulisuspendre kwanza maaktivite zote kwa sababu usalama ndoko ipo. Wakati usalama itarudia ya kudumu, tutatia tena kibarua ya kuruhusia tena ma CCRCC kwanza makazi zao. Me kwa hii muda tunakata maaktivite zote za CCRCC, maaktivite zote liye kubwami, kwa sababu vita ingali, usalama ndoko ingali. Tumaliza vita, usalama ingie na kila kitu kitarudia fasi yake. Niliomba wami wasili ya kusoutenir wandugu zetu wazalendo, FARDC wenye kutumika na Kujitahidi kujitolea juu ya kupikanisha adui wa Mnyarwanda wa M23 mwenye anapenda kuvamia nchi yetu, ya kwamba ule M23 mwenye alikamata Goma, ule M23 mwenye alikamata Bukavu, ye tena ashajelekeza ngambo ya bilima birefu ya tarafani Fizi kule Minembwe. Tujikaze pamoja, tusaidie wandugu zetu na asili yetu. Sisi wami wa asili tunakuwa na asili yetu, ila asili muipatie wa vijana wetu wenye wazalendo wenye huko kumapambano, mupatie FARDC yetu kwa kusaidia nchi na kuokoa nchi mu hii vita ya M23 Mnyarwanda. Na sisi tulisema pamoja na tukakubaliana ya kwamba kila jambo itatimiziwa kawaida, na nikaomba wami wa asili ya kupenda nchi kusapoti rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, rais mwenye kutumika usiku na mchana kutafuta amani, kwa kusapoti rais wetu na kumwombea Mungu kumpatia nguvu na akili ya kumaliza hii vita na amani ya kudumu irudie ndani ya tarafani Fizi. Wami wasili wa kaka wa tulikubaliana nao, tukaomba mwenye yoyote mwenye atarudia kwake nyumbani akuwe mtu wa amani. Kwenye unapita unasema neno ya amani, maombi yako ilikuwa maombi ya amani, mantite zenu mukuwe amani, wakahaji wote wenye kuishi kwenu wa kutoka sehemu ya huku na huku waishi kwa amani, na kila mtu ajisikie iko huru nyumbani. Maneno ya chuki, maneno ya ubaguzi, maneno ya kukatala wakeni, ile tulikataa. Tulisema ya kwamba sisi haiko tabia ya hapa kwetu Fizi. Tunakataa kabisa maneno ya kuleta chuki, kuleta ubaguzi na maneno ya kutuma tarafani Fizi ibakie nyuma. Tukaomba Mwenyezi Mungu abariki tarafani Fizi, abariki wakahaji wa Fizi na nchi yetu ya Kongo.